Tulikuwa tunajua swala zima la kusengenya. Hii ndio nembo ambayo nataka tuizungumzie. Kusengenya, swala zima la kusengenya, tulikuwa zamani tunavyojua sisi ilikuwa wanawake ndio wenye sifa hizo za kusengenya sengenyana. Lakini sasa hivi imekuwa haina shehe, haina ustadhi, haina ukhti, haina mdogo, haina mkubwa. Imekuwa ni kusengenya, kusengenya, kusengenya. Sasa dhambi ya kusengenya ni dhambi kubwa sana. Nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia sana katika Suratul Hujurati, imezungumziwa katika sura za kwenye juzu amma zimezungumzia swala zima la kusengenya. Mungu anasema wailul likulli, ole wao. Mungu anatoa onyo kabisa, ole wao wale watu wanaosengenya. Umeona? Lakini mtu anaona kusengenya sasa hivi ni kitu cha kawaida tu. Umeona? Tunakuta mtu anamuongelea mtu fulani, anamwambia hichi nakwambia tu, lakini siri usimwambie mwenyewe. Sasa lakini hii ni hatari. Tujichunge sana. Unaweza ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukavaa hijabu kama kwa mwanamke, mwanaume unaweza ukaswali, ukafuga ndevu, yani ukawa hivyo. Lakini kwenye mtihani huu wa kusengenya watu wengi hapa hawavuki. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe na atuongoze. Ifikie hatua, ndugu zangu katika imani, kila mtu aionye nafsi yake na ihofu nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.